Konki Liquid, big up Mulamwah mazee. Sasa Mulamwah amelaunch dem mwingine. Na mimi Mulamwah mazee nadhani ikikam kwa hii mambo ya kulaunch, Mulamwah tukiweke mahali kwa serikali kuna tulaunchia tu mavitu. Okay, achana kwa kapati. But kitu nasema ni Mulamwah ako na shori mwingine. Hebu nikuulize, mara mingi ukiangalia, tuseme kama Mulamwah, now that yeye ni example yetu. Mulamwah amekuwa na Carol, achana Carol si important kwa hii story. Mulamwah amekuwa na Ruth, achana pia Ruth si important kwa hii story. Then saa Mulamwah saa hizi ana launch ude mwingine ako hapa anaitwa Debby. So mara mingi mtu mmoja akikuwa na partners wengi, noma ni mapartners wanashindwa kukalishana na yeye, ama noma ni yeye mwenyewe ndio huanga ni very bad. Sasa huyu mpoa wa saa hizi naona anaitwa Debby. Kwanza Mulamwah akimlaunch amekuwa anasema ati rafiki yangu sana. Na unajua pia wakiwa na Carol ilianza tu the same bestie bestie kidogo kidogo chubui. Sasa ukiangalia Mulamwah mazee ikikam ni kwa kupima ile time atamlaunch, Mulamwah ni mtu ako fit na economics. Kitu ya kwanza amenunua gari last week kama ndiye ame upgrade. Then sasa Mulamwah aki upgrade gari haizi kaa bila passenger princess. Kwa hivyo Mulamwah ako fit kwa economics na senyenomics. Okay, achana hapo kwa senyenomics. But kitu nasema ni Mulamwah ako na mpoa mwingine. But unacheki ma DCI, hebu niwaulize. So jua kwanza hii picha naona mpaka Mulamwah ameamua kuiweka black and white ndio tusitell huyu dem alikuwa amevaa wedge za kala gani. But naona kuna watu wamejam na kucha zake, oh sijui toenails zinakaa namna gani, oh toenails. Na hizo toenails mbona ni za pink. Mwache tu wivu. Kama noma ziko kwa toenails, Mulamwah atamshughulikia usiku kucha. Okay, achana kwa kapati. But huu mpoa wa Mulamwah, ma DCI tuingie mboka mazee tujue ni akina nani. Kitu ya kwanza tunafaa kujua ni hii place wamepigia hii picha ni wapi. Si tutamu unmask. Konki, tulia tu hapo hivyo utatucheki.